Wimbo wa Kuridhika. Kulikuwa na ndege wengi wazuri katika msitu mmoja mkubwa waliopenda kukutana kila siku asubuhi na hata majira ya jioni, wakikaa pamoja, wakiimba nyimbo nzuri kwa pamoja juu ya mti mkubwa uliokuwepo msituni pale. Desturi ile ya ndege wale kukutana pale na kuimba pamoja iliufanya msitu wote kuwa ni msitu wenye furaha na amani sana. Hivyo hata ndege wengine ambao waliokuwa hawana uwezo wa kuimba walipenda kusogea karibu na mti ule na kusikiliza nyimbo nzuri za ndege wale. Siku moja alitokea tausi mmoja mzuri mwenye manyoya mazuri, mwenye kupendeza na kuvutiwa sana. Ndege wale wenye kuimba, wenye uwezo mzuri wa kuimba, ghafla wote waligeuka na kumtazama yule tausi mzuri. Ndege wale walijisikia huzuni na wakaanza kuona wivu, na hivyo wakaamua kutokuimba tena. Baada ya muda, msitu wote ukawa na ukimya mkubwa. Baada ya siku nyingi kupita kukiwa na hali ya ukimya huo, ndipo ndege tai mwenye hekima aliamua kuwaita wale ndege waliokuwa wakiimba na kuwauliza kwa nini wameacha kuimba. Alipowauliza kwa nini wameacha kuimba, nao walimjibu wakasema, manyoya ya tausi ni mazuri sana, nasi hatuwezi kushindana na uzuri wa tausi yule. Kwa kushangaa, yule ndege tai alitabasamu na kuwaambia, hakika tausi ana manyoya mazuri sana, lakini nyinyi pia mna sauti nzuri sana. Hivyo kila mmoja katika msitu wetu anayo nafasi ya kufanya msitu wetu ukawa kivutio, ukawa mzuri na wenye kuchangamka sana. Hivyo hamna sababu ya kuacha kuimba kwa sababu ya uzuri au manyoya mazuri ya tausi. Hivyo inawapasa muendelee kuimba ili kusudi kuweka hali ya msitu wetu katika hali ya furaha na changamko. Ndege wale waliposikia yale maneno walifurahi na wakatambua ya kwamba kila mmoja ana kipaji cha tofauti na si vyema kujilinganisha na kipaji cha ndege mwingine. Wale ndege baada ya muda huo waliamua kuanza upya kuimba kwa furaha, kwa kufurahia na kutumia vipawa vyao vyema bila kujilinganisha na uzuri wa manyoya ya tausi. Usiku ule ulipofika, usiku wa mbalamwezi, walikutana tena kwenye mti wao mzuri na waliimba kwa sauti zaidi, waliimba kwa nguvu zaidi, waliimba kwa changamko zaidi, na hivyo kufanya ndege wengi wakaja kusikiliza sauti zao kama ilivyokuwa zamani. Tausi pia alifika kusikiliza sauti zao nzuri. Tausi aliwafurahia, nao walifurahi zaidi. Na kisha msitu wote ukawa na furaha tena kama zamani. Kisa hiki basi kinatufundisha hata sisi kuto kujilinganisha na watu wengine. Mara nyingi tumeshindwa kufurahia vipawa vyetu na karama zetu tulizopewa kwa kujilinganisha na watu wengine. Madhara ya kujilinganisha na watu wengine huweza kumsababisha mtu anayejilinganisha kujiona bora kuliko mwingine au kujisikia mnyonge kuliko yule anayejilinganisha naye. Kwa yule anayejilinganisha na mtu mwingine na kumuona mtu mwingine ni bora kuliko yeye, hujisikia mnyonge na hivyo mara nyingine huzaa chuki na wivu kwa mtu yule. Chuki hiyo na wivu ndiyo inayoharibu furaha au inayoondoa changamko la watu kukaa pamoja katika jamii. Na kwa yule anayejilinganisha na watu wengine na kuwaona kuwa ni dhaifu kuliko yeye, hujenga kiburi na majivuno. Hivyo, tupende kuona sababu ya kufurahia vipawa vyetu na karama zetu ili tuweze kukaa kwa pamoja tukishirikiana na kwa kila mmoja kwa kutumia kipawa chake na karama zake kuweza kuongeza ufanisi katika shughuli zetu na kuweza kuleta amani katika mazingira tunayoishi. Sawasawa na neno la Mungu kwenye kitabu cha Zaburi ya 133 mstari wa kwanza linasema, tazama ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Vipawa tulivyopewa tuvitumie kwa ajili ya kushirikiana. Vipawa tulivyopewa tuvitumie kwa ajili ya faida ya kila mmoja anayetuzunguka na sio kwa ajili ya kuleta chuki ama kupata majivuno. Asante kwa siku ya leo. Kama una chochote cha kushirikiana nasi, tutafurahi kusikia kwenye comment. Tunakusihi usiondoke bila kulike pamoja na kusubscribe ili tuendelee kujifunza pamoja. Nikutakie amani na salama.